For the public consumption. Gin Man is here.
Ni wiki hii kuna interview ambayo ilikuwa imesambaa sana kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa state ikimhusisha Yasiin Bey ambaye kwa zamani alikuwa akitumia jina la Mos Def. Huyu ni rapper muda mrefu sana tangu miaka 90 na ambaye kuwa chini ya Good Music ya rapper Kanye West. Alikuwa akifanyiwa mahojiano na mrembo aitwaye Rachel, na moja ya kitu ambacho kilikuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Yasiin Bey kuulizwa kuwa anamchukulia rapper Drake kama msanii wa rap ama aina yake muziki inadondoka kwenye genre ya hip hop. Yasiin Bey au Mos Def akasema kuwa hapana, kwangu mimi namuona Drake ni msanii wa pop, sio msanii wa hip hop. Ninaposikiliza muziki wake huwa nasikia kama muziki wake kwa asilimia kubwa unafanana na upo kibiashara zaidi. Mtangazaji huyu akamuuliza ni muziki wa kibiashara zaidi, akajibu yeah, ipo hivyo. Na mtangazaji huyu akaingilia tena kwa kusema kuwa napenda muziki wa Drake na naelewa unachokisema, upo commercial sana, ndio unaburudisha na kufurahisha na ni muziki mzuri unaoeleweka. Mos Def akaingilia kwa kusema sio hivyo tu, unapendwa sana, muziki wake unapendwa, na kisha akakejeli kwa kusisitizia kuwa muziki wa Drake unapendwa sana, na hii kuonesha wazi kuwa ametilia msisitizo msanii ama rapper Drake afanye muziki wa hip hop kama ambavyo wengi tumekuwa tukimweka huku. Hapana, yeye anamchukulia kama ni msanii wa muziki wa pop.
Drake is pop to me. In the sense, like, if I was in Target in Houston and I heard a Drake song, it feels like a lot of his music is compatible with shopping.
Commercial music.
Or it's shopping with an edge in certain instances.
Commercial music, yeah. Fair. I like Drake's music, but I understand exactly what you're saying.
Of course, I mean, I get it.
It's commercial, entertaining, fun, good, formulaic music.
It's likable.
Likable music, yeah.
It's likable.
But is it, you know, I'm going to leave you alone. We're going to move on.
Woo! So many, so many products.
Drake kupitia kwenye Insta story yake ni kama ameamua kumjibu rapper huyu mkongwe baada ya kushahini kipande cha interview ya zamani sana ambapo rapper Method Man, huyu ni rapper, mwigizaji na pia mwandishi wa nyimbo, aliyekufanyiwa na kutoa definition ya hip hop, ya nini maana ya hip hop, na msanii ambaye anafanya jam hii na kusema kuwa hip hop ni tamaduni, jinsi ambavyo maisha yako yalivyo, jinsi unavyoongea, jinsi unavyovaa, unavyotembea, uchezaji na mengineo. Na kipande hiki baada ya kukishare, Drake akasindikiza na caption isemayo, niseme nini tena, niache nizidi kung'ara vile ambavyo nilivyo mfalme, usibadili. So hili limeelezwa kwamba ni jibu la moja kwa moja ambalo Drake ameamua kulifanya kwenda kwa Mos Def ama Yasiin Bey kudai kuwa huyu ni msanii wa pop, sio msanii wa rap ama msanii wa hip hop. Kwa muda mrefu sana imeelezwa kuwa Drake alikuwa msanii wa mwanzo kujanjaruka hasa upande wa muziki kufanya kwa commercial na kwa kuvutiwa kwa asilimia kubwa sana ulimwenguni kwa wadada, hasa kwa aina muziki ambao anaofanya kuswitch kutoka kwenye hardcore mpaka kufanya rap singing na kuchanganya fusion mbalimbali tu ili kuweza kuwa kivutio kwa
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.